Wewe unafikiriaje if you go and buy a very good gift, let's say gift kama suti nzuri, you buy it, alafu unakuja unabariki nayo mtu, alafu katikati ya wiki unaenda kumtembelea, unapata anapanguza nyumba, lakini anatumia hiyo suti kupanguza nyumba yake kama rag. How do you feel? Unasikiaje? Mtu amenunua nguo ya dhamana mzuri kama kipawa akakupatia, alafu akikutembelea anapata unafagia nayo, ndio umefanyika kuwa ya kukausha maji chini ya nini. Wewe unaona huyo mtu anafikiria nini? Now listen, ukiishi maisha nje ya kumfurahisha aliyekupa ni sawasawa na mtu ambaye anatumia kipawa alichopewa kwa kufanya mambo ambayo ni ya madharau. So if life is a gift, we should live it based on the pleasure of the person that gave it. Kwa nini unaweza kutumia maisha kinyume na mwenye alikupa? Muulize mtu kwa nini. Umepewa kama kipawa, lakini ukitumie kumkasirisha yeye aliyekupa. Hivyo ndio maana unaona pesa za wizi haziwezi tajirisha mtu, zinapiga mtu mwenye aliziiba. Unajenga nyumba ambayo utalala ndani yenye itakuangukia. Unaiba pesa, unaenda nazo kule, unakimbia, inakuletea kifo, inakununulia sanduku, unalala ndani haraka. Maisha kama ni kipawa, kitumiwe kwa kila mmoja wetu kwa hekima na furaha na utukufu wa nani? Yeye aliyepeana.